Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wala yafna alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wala yuqna alwahidu alladhi huwa Allahu bikulli ma'na, amma ba'd. Niko Zanzibar kama ninavyoambia, niko Zanzibar na nitakuwa hapa kwa muda wa wiki 2. Leo nijibu swali dogo tu katika klipu yangu hii ambayo nakwenda kuieleza. Nimeulizwa na mtu mmoja katika njia ya WhatsApp, ananiambia, Shekhe, hawa maruhani wana dalili zipi na hawa majini wabaya wana dalili zipi niweze kujua, kwa sababu mimi natokewa na dalili moja mbili tatu, akazitaja, lakini na huku natokewa na dalili moja mbili tatu. Je, hawa ni maruhani? Nisikilize nikwambie, dalili za maruhani nimeziweka subscribe channel yangu zipo, sina haja ya kuzielezea hapa tena. Lakini mtu anaweza akatokewa na dalili za jini alasi, jini aliyeasi Mwenyezi Mungu, au jini wa kichawi au jini wa rubamba, akaona yeye ana maruhani, kumbe hana maruhani, ana mashetani tu ya kawaida ambayo yanatakiwa ya majini kutolewa au kufanyiwa tiba. Sasa unaweza kuona una dalili za maruhani, lakini kumbe ikawa huna ruhani, una jini tu la kichawi limesababisha mitihani yako katika maisha, kile linajifanya kwamba yeye ni ruhani. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Tataaddada sura intisali shayatin, hawa mashetani wana sura mbalimbali za kumdanganya mwanadamu. Bibadhi nasi, baadhi ya watu, min bani albashar, wanakuja katika njia ya kujifanya wao ni binadamu. Anaweza akaja jini kwako akaja katika sura nzuri ya kibinadamu, ukaona kwamba huyu amekuja shekhe mkubwa, amekuja na tasbihi kubwa, amekuja na mkongojo mkubwa, amekuja na kilemba kikubwa. Wewe ukaona huyu ni jini gani? Huyu ni jini ruhani, kwa sababu huna elimu nao masuala ya kiruhani. Fanadhara ala aidihim ghadhaibin wa ajami baina hina wa ikhwatihim mundu qadimu zaman. Unatakiwa uangalie ule ujaji wake yule jini amekuja katika namna gani, katika mizani gani. Lazima hapa apatikane mtaalamu wa kuweza kumwangalia yule jini amekuja katika mizani gani. Je, ni wa ruhani au ni wa jini wa jinani wa maimuni wa subiani? Isikuwa ni jini katika majina hao. Wa huwa alghaibu, hiyo ni sasa ni ghaibu, huo ni utaalamu sasa, hiyo ni elimu lazima mtu aijue. Waqad baita alfarqu baina kulli alkarama, lazima mtu ajue kwamba hiyo sasa ni karama ya mwalimu, ajue, atambue. Sisi ambao Mungu ametupa vipaji hivi tunajua huyu ni ruhani, huyu ni jini wa kichawi, anatastahiki atolewe. Hiyo ni karama sasa na tiba za kujua katika mambo hayo. Inaweza kuwa ni sihri, inaweza kuwa ni uchawi unatupiwa jini la kichawi, sawa eh? Awil mu'jizatun, sawa eh? Fi mawdhi la hakun, au kawa ni muujiza, labda kuna miujiza tu fulani umekufuata katika ndoto yako, umeona kitu kizuri, umeona labda jambo zuri, labda ikawa Mungu amekuletea uwaambie watu lile jambo ili walielewe, sawa eh? Ni muujiza. Unaweza kuletewa muujiza ukaona umekaja jini kakuletea mambo mengi, kakuletea kakufafanulia vitu vingi, kawa ni muujiza kwako. Vile vile inawezekana ikawa hiyo ni kheri katika namna ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo mtu anapoona dalili fulani fulani ajue hizi ni dalili za ruhani, hizi ni dalili za shetani. So, ruhani ni roho mbili kama anavyosema, ni jini ambaye yuko katika namna nyingine, ana nasabu fulani ya malaika, anafatana na malaika asili yake na mambo yake, lakini shetani yule yule shetani. Lakini jini huyu akiasa anaitwa nani? Shetani. Unaweza kukutana na mashetani, unaweza kukutana na jini, lakini likajifanya yeye ni ruhani. Kwa hiyo lazima ujue dalili na jambo gani amekuja yule ruhani. Wa anna a'rafu min hadhihi alwaqa'a mutaaddada, ili kutambua jambo hili lazima ipatikane mizani ya yule mtaalamu amjue kwamba kwa dalili hizi, mwelezee mtu dalili zako za ruhani, mwelezee dalili zako unazoziona. Kwa hiyo atajua kwamba huyu ni ruhani wa namna fulani, huyu ni jini wa namna fulani. Inna ta'ifatu min ashabihi, kwa sababu hawa majini katika mataifu yao au katika makabila yao, shadidun asabahum wa kabiruhum wa awanahum. Kuna majini wengine wakubwa, wengine wadogo, wengine ambao wanakuja tu katika maisha yako, lakini wengine ambao ndio hao tunawazungumzia hao maruhani na wale wakubwa. Wakad dafa'at anhu adui, lakini kuna majini wengine wanakuja kwako kwa uadui, sio kwa ule uruhani, wanatumwa kwa sababu ya nini? Uadui. Wewe utofautisha baina ya ruhani na jini ambaye unamuona. Kwa hiyo leo nataka unijie WhatsApp, niambie dalili zote Ambazo unazoziona kwa namba yangu ya WhatsApp hiyo, ili nikutofautishie baina ya ruhani na majini hao ambao unao. Je, ni kweli? Wa akhbarahum, nikupe habari, ash'uru bihadha, ili ushughulike na lile ambalo unalolitaka. Pengine unataka ruhani awe na utawala na unataka ruhani awe katika namna mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndo nikasema nije niwaeleze. Wa innama ash-shaytani tamathala li ahadihim wa awanahum, kwa sababu shetani anaweza kujifananisha na mtu yoyote. Anaweza akajifananisha na yeye shekhe mkubwa mwenye kilemba, kumbe ni jini. Ukaona wewe ruhani, kumbe ni jini wa kawaida ambaye ametumwa kwa uadui, ametumwa kwa ubaya. Kwa hiyo Sheikh Salum Damba nipo na inshallah.